Mimi ndo Juma.
Naomba nisamehe.
Mimi ndo Juma mwanamke.
Nimekwambia naomba nisamehe.
Mimi ndo Juma. Mimi ndo Juma. Mimi ndo Juma. Mimi ndo Juma.
Nisamehe baba.
Mimi ndo Juma sasa.
Nisamehe. Juma ni rafiki yangu, nisamehe.
Ah, nitakuja kuua rafiki yangu asee.
Kaka ndio umetaka lakini hayo mambo.
Eh? Mimi ndo Juma.
Wewe ndio umetaka, kwa nini uniambie nimeletwa zawadi?
Eh? Eh?
Si ndio zaidi si hapa ni
Eh? Kwa Juma ndo kakupa hii gari.
Sasa nimeletwa kwa nusu Juma.
mimi nimekuuliza hivi una wapenzi wangapi? Umesemaje? Simama hapa ndugu yangu. Umesemaje? Simesema na wapenzi.
Nimekwambia na mpenzi mmoja.
Sasa sisi wewe simtaja Juma.
Kwa hiyo mimi ndo Juma.
Sasa ndio Juma.
Mimi ndo Juma mwanangu.
Mpenzi wangu naomba nisamehe.
Eh? Mimi ndo Juma.
Juma ni rafiki yangu, mpenzi wangu naomba nisamehe, mpenzi wangu.
Mwanangu mwana nieyusha wanawake, mtu unapambana una
Mpenzi wangu naomba.
Mimi ni Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Ya bwana, leo niko hapa Dar Free Market. Nimekuja hapa, nimepigiwa simu na tajiri kaniambia nije nimsikilize, ana changamoto zake, ana shida zake. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kumsikiliza shida zake, hoja zake, ana changamoto gani. Kwa hiyo baki hapa hapa mwanzo mpaka mwisho ili tujue bwana mkubwa ana shida gani, ana changamoto gani, na tuone namna gani ya kuweza kumsaidia. Au sio bwana eh? Tumeshafika eneo la tukio hapa, ngoja tumpigie simu. Tumpigie simu tajiri tumsikilize anasemaje. Pisha gari, pisha gari, pisha gari. Asalamu alaykum, asalamu alaykum.
Hey, halo.
Tajiri inakuwaje?
Salama tajiri, vipi?
Safi bwana, mimi nishafika, niko chini hapa.
Ah, umefika eh?
Eh.
Sasa hapo katikati kuna njia iko katikati hapo unapandisha kutane kwenye ngazi.
Ah, sio juu ni chini.
Ah, ni juu first floor. We anza kupita katikati, kuna njia katikati. Pita hapo katikati tunakutana hapo kwenye ngazi.
Ah, sawa, hamna shida ndugu yangu.
Ah,
Poa poa. Bwana. Ya bwana, Dar Free Market bwana, kumbe kwa Kinyamwezi. Najiona kama vile niko Ulaya. Okay, okay. Sasa hapa tajiri. Sasa hizi kwenye ngazi. Sasa hizi. Bwana tajiri. Ah, tajiri. Bwana tajiri huyo hapa. Tuko naye tajiri. Ah, ndugu yangu.
Oh, nyama Mnyamwezi kama kawaida.
Kama kawa. Amani kabisa.
Pesa.
Kama kawaida.
Burudani.
Kaka.
Umetia timu.
Bwana tajiri tuko naye hapa, au sio? Tunakwenda kumsikiliza jambo lake, shida yake, ili tujue tuweze tunamsaidiaje. Ah, huko ni wapi sasa huko?
Huku hapa ofisini kwangu kwingine Dar Free Market.
Ah, sawa.
Nimerudi.
Ah, ndo duka la simu.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Unyama. Bwana mkubwa vipi?
Kama kawaida inakuwa sana.
Unyama? Dua. Ah, bwana. Bwana wewe tajiri ndugu yangu.
Ah, karibuni wanangu, hapa ndo ofisini nini?
Ulivyoniambia mwanangu mimi tajiri. Ah, nikachukulia poa, nikasema da. Kijana mdogo kama huyu anawezaje kuwa tajiri? Bwana, hii duka lako kweli?
Mwanangu duka langu.
Bwana sasa bwana, kabla ya kuanza chochote, ngoja tuweke hii mic ili tuweze kuzungumza vizuri, au sio bwana, na tujue tunakusaidiaje katika changamoto yako, au sio?
Naam. Ah, okay, okay.
Ehe. Amani kabisa ndugu yangu. Bwana kameramani, na bwana tajiri. Yes, bila kupoteza time. Hapo kishakaa hapo Kinyamwezi.
Hapo Kinyamwezi.
Ya hapo Kinyamwezi ndugu yangu. Yes, bwana. Kama tulivyozungumza mashabiki, nimepigiwa simu na bwana mkubwa hapa, tajiri mwenyewe anajiita tajiri. Kanipigia simu kaniambia nije nimsikilize changamoto zake, shida yake, ili tuone tunamsaidiaje. Lakini mimi hajanielezea changamoto. Mimi kaniambia kuna jambo nataka tulifanye. Sasa sijajua jambo gani. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kukusikiliza ndugu yangu, ili tujue tunakusaidiaje kwenye hilo, au sio bwana? Bwana huyu anaitwa Jabi, tajiri Jabi, mtu mkubwa sana tajiri. Bwana ndugu yangu mimi nishakaribia. So bila kupoteza time naomba tuanze kuzungumza, nikusikilize na tujue jinsi gani ya kukusaidia au kulisolve nini jambo lako. Karibu sana.
Asante mwanangu, hapa karibuni bwana, hapa ndo ofisini kwetu. Mimi nina ofisi mbili, moja Kariakoo, moja huku. Sasa ndo nimerudi juzi, nimeleta mzigo mpya hapa ya kupanga panga mali hapa. Kama unavyoziona mali nyingi, tuna kila kitu, ma JBL, manini, everything we have.
Naona.
So
Nikitaka 17 naweza kupata iPhone 17.
17 Pro Max unapata nani active iliyonyooka, ukitaka ya China, ukitaka ya Japani, ukitaka ya UK.
Basi tajiri, baada ya kazi yako kumalizika, najua tutaongea vizuri, hatuwezi kushindwana. Bwana karibu sana, mimi nakusikiliza bila kupoteza time kwa sababu muda ushaondoka. Mimi naomba nikusikilize na tuone jinsi gani ya kulisolve jambo lako.
Mwanangu nimekuita hapa bwana, na tukio langu dogo nataka tulifanye hapa.
Ndio.
Na shemeji yako mmoja na chochote kitu nataka nimpatie. Maana unajua mimi ni mtu wa mitikasi mingi China, Bongo, Bongo China, sometimes naweza kukaa China hata wiki 3, wiki 2. Sasa safari hii nimesafiri nimerudi kama surprise, sijamwambia kama nipo town, ila kuna zawadi nataka nimpatie maana birthday yake.
Aja.
Ila hajui kama nipo town. Anajua bado niko China. Kwa hiyo nataka nimfanyie surprise kidogo.
Ndio. Kwa hiyo unataka kumpa zawadi mpenzi wako kwa sababu leo ni birthday yake, au sio?
Nataka ni
Na amekuambia kabisa kama leo ni birthday yangu au ulijua katokea before tarehe fulani ni birthday yake.
Mimi najua, si unajua ni mpenzi wangu wa siku nyingi. Lazima mtu unajua.
Kwa hiyo umeandalia zawadi. Sasa hii zawadi unataka tumpe kwa namna gani?
Hii zawadi bana, hii nataka nifanye iwe kama surprise. Asijue inatoka kwa nani. Nataka yani wewe unajua jinsi ya kufanya maseke yale wewe.
Yes. Hapo
Nataka upigie simu surprise yake hivi na hivi, afu tuone kama kweli mwanamke yuko real. Si unajua tena unaweza kumpa mwanamke zawadi kubwa ambayo inayoenda kumpa sio kitu kidogo man.
Zawadi kubwa.
Kama sio mwaminifu inaweza ikakuumiza.
Ndio.
Unajua mtu unajinyima, unajibana, mwanamke wako apendeze, mwanamke wako akae good yani, alafu ile inatokea unampa mwanamke kitu alafu unakuta anatumia na mtu mwingine alafu hayuko real, yani inakuumiza kweli kweli man.
Bwana sawa, mimi nimekuelewa. Ndugu watazamaji, nadhani tumemuelewa. Jabi anasema kwamba yeye mpenzi wake leo ni birthday yake, lakini huyo mpenzi wake anaamini Jabi uko bado China, na taarifa ya kwamba leo anakuja au yupo Tanzania mwanamke ajui. Kwa hiyo kamfanyia surprise, lakini pia kuna zawadi amemwandalia kwa ajili ya kumpa. Sawa, na hiyo zawadi hajamwambia ni zawadi gani, na hajamwambia kama nimerudi, na hajamwambia kuna zawadi nimekubebea. Kwa hiyo hili ni fumbo kwa upande wake. Mwanamke anaamini bado mpenzi wake yupo China na leo ni siku ya tukio lake. Sio vizuri? Yes, na mara ya mwisho kuzungumza na mpenzi wako ilikuwa lini? Tuanzie hapo kwanza.
Leo asubuhi.
Asubuhi. Na alimwambia niko China.
Nimemwambia niko China naenda kukusanya kusanya mizigo. Kwa hiyo yani she believe bado niko China, yes.
China. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Sasa hiyo zawadi iko hapa au iko nje ya hapa ili tuone jinsi gani ya kulifanya hili jambo.
Zawadi iko hapa hapa, iko nanili hapo parking nyuma. Iko hapa hapa zawadi.
Iko hapa.
Iko zawadi iko hapa hapa. Na hii ofisi ya huku mara nyingi huwa haifahamu.
Hii hapa hapa juu.
Hii hapa hapa juu. Kwa hiyo ya Kariakoo sana sana najua.
Ofisi yako ambayo anajua ya wapi? Na ofisi ya Kariakoo ni ya hivi ya kuuza simu.
Hivi hivi tunauza simu, accessories zote za simu, ma speakers, ma kila kitu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa hapa nachotaka kukifanya kwamba kwa sababu zawadi ni siri, sawa eh? Zawadi ni siri, tusiseme hapa, sawa eh? Tukifika sehemu ya zawadi basi mtaiona watazamaji. Kwa hiyo ninachokiomba hapa kidogo, ungenipa namba yake ya simu ili mimi niweze kumwambia kama kuna zawadi yako iko hapa natakiwa ukabidhiwe. Mimi na wewe mtazamaji hatujui zawadi ni zawadi ya aina gani. Kwa hiyo tubaki hapa hapa mwanzo mpaka mwisho tujue zawadi ya aina gani na tujue tunamkabidhi vipi zawadi yake. Bwana mkubwa anataka tu aamini kama mpenzi wake anampenda kweli, kwa maana kwa sababu sawa wanaishi, lakini mwisho wa siku asije akawa anaishi, niandikie hapa namba zake. Sawa eh? Asije akawa anaishi kwenye mahusiano akampa zawadi, kumbe ile zawadi ni zawadi kubwa, na mwisho wa siku akaenda kula na watu wengine, na hii inakuwa ni mbaya. Sio vizuri eh? Kwa hiyo anataka aamini kama mpenzi wake anampenda kweli. Kwa hiyo tunakwenda kupiga simu, tunamsikiliza bibie kama ataweza kuja hapa ama tutatumia njia gani. Simu inaita.
Hello.
Halo, habari yako?
Salama.
Samahani kidogo, nakupigia sasa hivi, sijui. Nakupigia sasa hivi, samahani. Nilisahau kuuliza jina, naitwa nani?
Rahma.
Rahma.
Yeah.
Sawa. Bwana, mpenzi wake anaitwa Rahma. Nataka kujifogeti. Halo, habari yako?
Salama.
Naongea na Rahma.
Naongea mama?
Naongea na Rahma.
Hapana.
Naongea sio Rahma.
Hapana.
Wewe ni nani?
Mimi wewe unampigia mtu yuko wapi?
Namba tumejifogeti. Taja namba yake, angalia namba yake hii tumekosea hii. Ndio hiyo.
Piga ishara.
Hebu andika. Usikate kameramani, tumejifogeti tumempigia mtu mwingine. Eh bwana. Tajiri vipi tajiri?
Mambo mengi mwanangu, unajua kazi tunachoka.
Ah, tajiri goli, tajiri tajiri kweli kazongwa.
Wanaume tunachoka mwana.
Kanipa namba sio bi mkubwa gani kidogo nijichanganye.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Haipatikani. Kama leo mbona kivumbi leo tajiri? Tajiri kashazongwa. Anataka mkabidhi mpenzi wake zawadi. Yes, angalia namba nyingine hapo ya kuweza kumpigia. Bana, baki hapa mwanzo mwisho, tutajua kinagaubaga, tutajua jambo gani ambalo linakwenda kutokea.
Nimekosea kuandika.
Yes, angalia vizuri. Bana, hii ndani ya wapi shasahau hapa inaitwaje?
Hapa Dar Free Market.
Dar Free Market. Maeneo ya Kinondoni huko. Tuko hapa na tunafanya jambo. Bwana, njoo jipatie simu hapa mtazamaji. Njoo jipatie simu, njoo jipatie redio, makava ya simu, mapochi, nini inaitwaje hii? Nini? Chaji. Bwana, kuna vitu vingi sana hapa. Vitu vingi sana. Usikae kinyonge bwana. Piga kwenye namba yangu hiyo kama ukihitaji kitu chochote cha hapa, redio, simu, nini nini nini, saa. Namba yangu iko hapo, pigeni simu, muje mpate simu. Muje mpate mapochi, muje mpate headphone, chaji, vitu kadhaa kadhaa viko hapa.
Ndio.
Kwa hiyo alikosana pamoja eh?
Nilikosea namba moja.
Sawa, tajiri kweli kajifogeti. Kwa hiyo msikae kinyonge, piga simu hiyo namba.
Nashangaa tena.
Namba yangu iko chini hapo, piga simu uje ujichukulie simu.
Nashangaa tena vipi?
Simu inaita. Halo, halo.
Halo.
Habari yako?
Salama za kwako?
Salama. Naongea na Rahma.
Ndiyo, unaongea na nani?
Unaongea na Shabani.
Shabani wa wapi?
Shabani, niko hapa Dar Free Market hapa. Sasa kuna mtu kaniambia, kanipa mzigo wa zawadi yako nikuletee, lakini sasa mimi hapa niko busy sana na wateja na nahitaji kuna mahali niende. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utapata nafasi sasa hivi hapa uje hapa Dar Free Market hapa uchukue zawadi yako.
Hiyo zawadi amenipa nani?
Usijali dadangu, yani ukitaka kujua nani amekupa hiyo zawadi yako, ukija hapa dukani kwetu basi utafahamu yote. Kwa hiyo usijali, wewe cha msingi hapo uje uchukue zawadi, mimi niendelee na mambo yangu. Niko busy kidogo dadangu, ningekuletea.
Mungu wangu. Hauwezi kumtuma Bolt.
Dada, hivi vitu vya kuagiziwa hivi vya kupewa mpe mtu fulani hivi kidogo inaweza vikaleta changamoto. Naweza nikampa mtu mwingine na mwisho wa siku mambo akawa mengi.
Mungu wangu.
Fanya sawa dada, natumia location hapo uje, sawa?
Basi sawa, ngoja nijiandae. Haya.
Sawa, hamna shida. Asante.
Haya, shukrani.
Bwana tajiri huyu yuko tayari kuja na akasema kwamba sasa hivi anajiandaa aje, mimi namtumia location hapa. Sio vizuri. Kwa hiyo nilichokuwa nakitaka kama zawadi iko hapa, simesema ipo huko nyuma sijui wapi.
Haiko hapa kwenye jengo parking nyuma.
Sawa basi nilikuwa naomba tuondoke kama kuna uwezekano. Tukaandae mazingira, yeye atafikaje, atachukuaje zawadi yake na jambo gani tutalifanya, tukishafika pale ndo tutajua. Sawa.
Basi hamna neno. Sawa, tuanze.
Twenzetu mwana. Tume location hapa. Mama twenzetu. Bwana mkubwa. One time kidogo mwanangu.
Kama poa.
Poa poa. Wapi huko wapi?
Napita.
Huko. Jamani tunakwenda kuanza jambo letu. Huko chini eh? Sawa. Zetu kameramani. Kameramani uko nyuma nyuma sana kameramani, uko nyuma nyuma sana.
Tajiri kama tajiri.
Mzee wangu.
Bwana tunakwenda kwenye tukio. Tujui zawadi gani bibie kapewa. Aha.
Mzigo wenyewe ndio huu hapa mwanangu.
Yaani ndio zawadi ya huyo mwanamke wako? Baba, si lenji ndugu yangu.
Eh, baba.
Ah, hatutaki kuamini bwana. Mama kama mani njoo. Hebu washa gari tuone. Bwana we, bwana we, bwana we, mambo hayo, mambo hayo. Eh bwana, mambo hayo. He? Hebu tajiri toka nje. Njoo, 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 njoo nje. Njoo nje, njoo nje, njoo nje, njoo nje. Bwana, jambo kubwa hili. Hili jambo ni kubwa. Njoo, njoo tajiri, njoo. Njoo tajiri. Bwana kameramani. Kameramani njoo huku ndugu yangu. Simama huku tajiri. Simama hapa tajiri. Simama hapa tajiri. Simama tu hapa, simama hapa, simama hapa, simama hapa. Eh bwana, hii zawadi ndo nampa mpenzi wako au vipi? Maana nashindwa kuelewa. Eh?
Mm?
Ndio huyu ndio zawadi ya kumpa mpenzi wako?
Eh, rafiki yangu ndo wenyewe zawadi yenyewe ndo hii hapa.
Ah, eh bwana, mwanamke anapewa zawadi ya lenji. Lenji. Angalia ni mzigo huu jamani. New model. Eh bwana, sasa ndugu yangu, kwa sababu muda umetutupa mkono, nilikuwa naomba sasa hapa. Kumbe kwa mtu message amefika na sisi hatujui. Ngoja nimpigie simu. Eh bwana watazamaji, mpenzi wake anampa zawadi ya gari aina ya lenji. Mtume. Ya bwana tajiri hapa nitaokota. Ah, hela tuliyokubaliana utaniongezea, maana sio kwa hii. Naomba nipigie. Tajiri wangu kumbe anamiliki lenji. Ah. Eh bwana, wakina mama, wakina dada, bahati iliyoje kwa huyu binti. Halo?
Halo.
Eh, umeshafika umesema?
Eh, nimefika, niko hapa nje kwenye ngazi.
Ah, sasa nilikuwa naomba sasa umesikia. Ngoja nikufuate, ngoja nikufuate hapo. Pandisha ngazi hapo juu nikufuate hapo. Sawa?
Sawa.
Ah, poa, haina noma. Eh bwana, ndugu yangu njoo, njoo. Sasa mimi nilikuwa naomba hapa sijui ukae wapi ujifiche. Hapa ukae wapi? Sikia. Njoo. Njoo kameramani njoo. Hapa kaa pale. Jifiche pale, sawa? Eh, simu yako ipige loki, sawa. Kaa tu hapo.
Haya, popo.
Kaa nyuma ya gari hapo. Sawa eh? Au umesikia? Njoo, njoo, njoo. Ingia ndani ya gari, akae kwenye gari. Kaa tu. Sasa inabidi akae kwa nyuma sasa. Inabidi akae huku nyuma.
Nikae nyuma.
Eh, kaa kwa nyuma. Kaa kwa hapo. Tulia bosi wangu.
Ah, poa.
Kameramani, twenzetu. Nakwenda kumfuata. Wani nipige tena simu. Akasema ipo kwenye ngazi. Ngoja tumsubirie hapa. Kwenye ngazi ndo hapa na tulipotokea sisi. Mimi nipo kwenye ngazi hapa sikuoni.
Halo. Utaniona tu sasa hivi, simama dakika moja.
Sawa dada yangu, changamka kidogo kwa sababu muda huu muda umetupa mkono. Ah, au ndo ile. Ngoja. Si.